Mwanao amefunga Maboko.
Video wala picha.
Vipi kwanza?
Yaani nimefurahi sana, niacheni jamani.
Wewe usiniambie.
Jamani niacheni, nimerudi Mama Bocco, nimerudi kwenye fomu.
Ninakuona kwanza Maboko umependeza, siku ngapi hizi sijakuona afu nilikumisi.
Ulinimisi? Silikuwa si mpira ulikuwa unachezwa chezwa nje huko.
Nje.
Ndio maana hujanimisi, lakini leo umecheza kwetu.
Na nimefurahi kukuona shoga yangu.
Umefurahi na mimi nimefurahi sana.
Kibuyu kimerudi na ushindi umerudi.
Yaani bao tatu na leo nilikibeba nikasema mwanangu leo ataenda kufanya jambo.
Uliongea naye nini?
Sijaongea naye lakini ilivyotokea tu kule kabla hajaingia anafanya nini inaitwa nini?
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 Mazoezi.
Ya, nikamwita mwanangu Bocco fanya linalokuja.
We.
Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kamjalia kafanya kweli mwanangu. Naona dharau kidogo zimepungua.
Uliongea na semaji, nimeona leo umepiga jezi yake. Mama la semaji mwenyewe. Umependeza shoga yangu. Nikwambie tu nani leo amekupiga full kuanzia juu mpaka chini?
Asante, asante. Fulu ya leo. Leo fulu hii nakwambia hii fulu. Sina dawa kumsema.
Wewe mwenyewe.
Fulu hii leo nimejitilia mwenyewe tu.
Kumbe designer.
Yaani nimejitilia mwenyewe fulu. Yaani nimejitoa kwa sababu nikaona nikimtiatia mtu kwenye fulu itakuwa tabu. Leo nikachagua mwanangu tu Bocco nimvalie hivi ili afanye jambo.
Na kafanya jambo lake.
Na leo sijaogopa kuvaa kibuyu. Manake Simba na Yanga nivaa kibuyu nikaja nikafa sijaelewa kibuyu kilipoenda. Lakini leo nilikuwa na uhakika nikasema kwamba leo nakibeba naenda mwanangu anacheza mechi, na kwa maneno maneno ya watu walikuwa wanamsema sema sana mwanangu, nashukuru leo mwanangu katoka hana neno.
Kimerudi siki hapa. Wale uko nasema Bocco mzee.
Sana wamesema sana, yani wamesema sana na wamemtukana sana mwanangu. Unajua mwanangu mpaka sasa hivi kakonda. Umemuona?
Nimeona.
Umemuona mwanangu alivyokonda? Kwa maneno ya watu ya kumsema sema. Mwanangu anazidi kumsema sema mpaka wanamtia stress.
Jamani, lakini wewe ndo unamtia moyo mama yake.
Ndo nashukuru kama hivi mwanangu, mimi mwenyewe sikosagi kuja. Kwa hiyo nimekuja leo namshukuru mwanangu, mwanangu kafanikiwa, nashukuru inshallah.
Watu wanakushangilia wewe.
Naomba Mwenyezi Mungu amjalie amzidishie.
Tusogee huku Maboko kidogo tuendelee. Watu wanakushangilia Maboko.
Lazima anishangilie kwa sababu mwanangu nimemshangilia pia.
Waswahili wanasema mzaa chema.
Lazima anishangilie.
Goli lake umeliona kwanza ama ni umesikia tu?
Yaani sasa sikiliza nikwambie, mwanangu alivyoingizwa tu mimi ikabidi nitoke nikae pembeni. Kwa sababu nilimuita nikamwambia, baba mwanangu nakuona jitahidi. Ikabidi alivyoingia nitoke nikae pembeni. Lakini nilivyokaa pembeni nilimwombea Mungu.
We.
Sijafika hata mbali hapa tu nasikia mwanangu kafunga.
Ulikuwa unaondoka?
Nilikuwa natoka nje, nilikuwa nakataa zile aibu za kusema maana asingefunga ungesikia, Maboko toka hapa wewe na mwanao, mwanao keshozeeka, mwanao sasa hivi baba mimi napata tabu, mwanao anaachwa. Naambia jamani, kama Bocco akiachwa kachezeni nyie basi.
We, Bocco iko vizuri hivi.
Bye. Basi ndo leo sasa uko nyumbani leo nalaa.
Yaani leo uko shangu huko nenda kushangiliwa.
Leo nyumbani nalaa sana leo.
We, alafu
Na nashukuru mwanangu kanitoa katika majonzi, kanitoa katika maneno ya watu wanafiki wa upande wa pili. Nashukuru sana mwanangu kanikomboa leo. Yaani naona mpira kama nimecheza mimi vile.
Kesho tunaenda Mbagala Maboko kwa Misso Misondo.
Tunaenda huko yani kama kawa.
Unaenda kumuona Misso Misondo?
Na goli tatu hizi tulizoshinda huko mbona tunaenda kujidai leo?
We. Wydad vipi huko?
Tunaenda kujidai naye kama kawa tu.
Ajipange.
Yeah.
Kama nakuona Maboko.
Yaani kama unaniona.
Mechi ya Wydad siku unakujaje kujaje kwanza nidokezee.
Utaniona, siwezi kusema.
Na surprise zako. Leo umetupigia kofia, siku utatupigia wigi.
Mtaliona tu.
Mama Bocco hutaki kuzeeka we mama. Bana Maboko, ka enjoy maisha. Mtazamaji wa Kishamba TV, kama ambavyo unatazama, hili ni vibe la mashabiki wa Simba mara baada ya ushindi wa magoli 3 dhidi ya Kagera Sugar. Kinachoendelea hapa basi ni shangwe kweli kweli bwana. Vipi? Bana kwema.
Shwari nakuaje?
Safi.
Unyama mwingi, unyama mwingi kama unavyoona.
Hongereni kwa ushindi kwanza, mlitarajia haya matokeo leo hii?
Hawezi kutupongela mazoezini. Leo tulikuwa mazoezini, huwezi kutupongela. Sema mazoezi yamekwenda vizuri.
Kwa hiyo mlitarajia matokeo haya?
Leo tulikuwa mazoezini ya kujiandaa, tuna jambo letu Jumanne kubwa.
Wydad.
Leo tulikuwa mazoezini. Kwa hiyo Simba sema tu mazoezi yameendaje? Leo mazoezi yetu yameenda vizuri. Tumejiandaa vizuri maandalizi ya Jumanne, sababu Jumanne tuna jambo letu. Kwa hiyo tunashukuru tu wachezaji wetu mazoezi wamecheza vizuri, jambo limekwenda vizuri.
Wametuita mashabiki. Mashabiki wametuita. Njooni shamba la bibi mashabiki.
Japokuwa wachezaji wetu hawajaonesha ukatili kwenye mazoezi. Mwalimu anampanga mtu ambaye anaonyesha ukatili kwenye mazoezi. Kwa kwenye mazoezi yetu dhidi ya Kagera Sugar, japokuwa Safu ya ushambuliaji haijaonyesha ukatili tunaoitaka sisi. Kwa hiyo ijiandae na mechi ijayo iweze kuonyesha ukatili tunaotaka sisi. Ukionyesha ukatili kwenye mazoezi, basi hata mwalimu kwenye mechi anakupanga. Leo Simba tulikuwa mazoezini na tulikuwa kwenye mechi.
Kwenye mazoezi ya leo nani kakufurahisha leo? Unaona leo huyu ni man of the match kwenye mazoezi ambayo mnayasema nyinyi?
Wachezaji wote Simba wamecheza vizuri kwenye mazoezi, japokuwa tu safu ya ushambuliaji haijaonyesha ukatili unaohitaji mimi. Yaani ukatili unaohitaji mimi. One mistake, one goal, one mistake. Tumeona safu yetu ya ushambuliaji kuna muda yani wako mazoezini sana. Yaani wako wanaenjoy sana kwa mazoezi, kuna ukatili tunautaka. Weka kweli kambani, shangilia kweli. Mazoezi yetu safu ya ushambuliaji ndio imeshindwa kuonyesha ukatili. Lakini ukiangalia wote kwenye position zao wamecheza vizuri. Ukiangalia mafulbeki, masenta forward tu peke yao, lakini viungo wamecheza vizuri, masenta defender wote mafulbeki, lakini maforward hawajaonyesha ukatili tunaotaka sisi. Kama endapo wangeonyesha ukatili tunaotaka sisi, basi hawa tuliocheza naye mazoezi Kagera Sugar wangekufa hata 8 au 9 au 10.
Asante.